Studioni ninaye meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga. Huyu si mwingine ni Thomas Masese. Yeye ndiyo meneja na leo hii ndiye mgeni wetu ambaye tutamsikia sana akitupa elimu juu ya kampeni hiyo ambayo hivi sasa ndio imeshika. Lakini pia tunaye afisa usimamizi mkuu wa kodi, huyu si mwingine ni Flavian Byabato ambaye tupo naye hapa. Na moja kwa moja nianze naye Byabato, habari za siku nyingi, habari za majukumu.
Nashukuru sana, salama. Tunaendelea vizuri kabisa. TRA tuko poa na bila shaka na nyie mko salama kabisa.
Sisi tupo vizuri, mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
TRA wanasemaje?
TRA kama ilivyo kawaida tunashirikiana, tuko vizuri kabisa na imani pia wadau wetu nao wanaendelea vizuri. Basi leo tupo hapa kwa ajili ya kuongea nao.
Sawa sawa, elimu zaidi.
Naam, naam.
Mambo mazuri lakini makadirio na mambo mengine yote yapo vizuri.
Mambo mazuri. Tunashukuru Mungu yanaenda ya kwa msaada pia wa wadau, mambo yanasonga.
Sawa sawa, yanasonga. Asante sana, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, bila shaka umeweza kumsikia vilivyo kabisa. Huyo ni afisa msimamizi mkuu wa kodi Bwana Flavian Byabato ambaye kwangu ni mwenyeji. Kwangu ni mwenyeji. Hajaniambia lakini nadhani bila shaka meneja wa mkoa ni mpya kidogo machoni mwangu. Inawezekana labda ni muda mrefu yupo, lakini machoni mwangu ni mpya. Meneja, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana Radio Nuru.
Nashukuru sana.
Nadhani kwa mara ya kwanza leo tunakutana hapa. Karibu sana. Wasikilizaji watataka kukusikia mengi kabisa ambayo uliowaandalia. Vipi mambo yanaendaje lakini?
Mambo yanaenda vizuri ndugu mtangazaji. Tunaendelea kuchapa kazi kama kawaida na tunaendelea kushirikiana na wadau wetu pia.
Sawa sawa. Okay, sawa. Leo kubwa zaidi msikilizaji ni kampeni ya Tuwajibike. Kampeni hii katika siku za karibuni kama ulikuwa unaisikia sikia tu huko kwa kudodosa, basi leo hii basi utaisikia vizuri kabisa wewe msikilizaji wangu wa 94.5 kutoka kwa meneja mamlaka hiyo mkoa wa Tanga. Sawa meneja, awali ya yote kwanza msikilizaji, nataka kujua kampeni ya Tuwajibike ni kampeni ya aina gani hasa? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kampeni ya Tuwajibike ni kampeni endelevu ya kuhamasisha jamii kuwa na utamaduni wa kutoa risiti na kudai risiti panapofanyika mauzo au ya bidhaa au panapofanyika huduma yoyote. Na katika kampeni hii ni kampeni ya nchi nzima, mikoa yote, na kwa Tanga tulizindua tarehe 25 mwezi wa 9 2023.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kwa kutumia mbinu mbalimbali ili kuwafikia wateja wetu waweze kuelewa vizuri dhidi ya hii dhana ya Tuwajibike.
Ndio. Tuwajibike.
Ndio.
Sawa sawa. Lakini nini hasa malengo ya kampeni ya Tuwajibike? Malengo yake ni yapi hasa?
Kampeni ya Tuwajibike ina malengo makubwa mawili. La kwanza ni kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara kuwajibika katika kutoa risiti halali za EFD kila wanapofanya mauzo ya bidhaa au wanapotoa huduma. Pili ni kuwakumbusha na kuhamasisha wanunuzi kuwajibika kudai risiti halali za EFD kwa kila wanaponunua bidhaa au wanapopata huduma. Na nitoe wito kwamba wanapodai hizo risiti wahakikishe wanazikagua kama zina thamani ya kile ambacho wamenunua kwa mfanyabiashara.
Kwamba hapa katika ukaguzi huu unamaanisha nini hasa? Kwamba wakague vipi? Maana msikilizaji anaweza asijue thamani ambayo unaiongelea.
Hapa ina maana kwamba risiti inakuwa ina vitu vigezo vyake.
Ndio.
Kwa maana kwamba inapotolewa inatakiwa iwe na taarifa ambazo ni za muhimu.
Ndio.
Kwa hiyo mojawapo ni kuhakikisha kwamba ina jina la anayenunua hiyo bidhaa, na tunapenda pia iwekwe tini yake kwa sababu tulishaeleza kwamba kwa mtu yeyote ambaye ana zaidi ya miaka 18 anatakiwa kuwa na tini.
Na tini.
Kwa hiyo unaponunua hakikisha jina lako limeandikwa kwa usahihi, tini yako imewekwa na maelezo ya bidhaa ambayo umenunua yaelezwe pia.
Lakini na thamani yake ya thamani ya bidhaa au huduma ambayo umepewa.
Mm. Mm. Ndio.
Hivyo ndio vitu, na uhakikishe kwamba pia na tarehe ambayo imeandikwa ndio tarehe ambayo umefanya hiyo, umepewa hiyo huduma au ni tarehe ambayo umenunua hiyo bidhaa.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, kama ndio unaungana nasi, kipindi hewani ni Mseto, na leo hii tunaye meneja wa mamlaka mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga. Huyu si mwingine ni Thomas Masese ambaye yeye leo hii amekuja kutueleza kuhusiana na kampeni ya Tuwajibike ambayo ipo nchi nzima hivi sasa ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA, na mkoa wa Tanga imeshazinduliwa na hivi sasa elimu inaendelea kutolewa katika njia mbalimbali kuhakikisha kwamba wananchi kwa ujumla, si kwa upande wa wafanyabiashara tu, lakini wananchi kwa ujumla waweze kupata uelewa juu ya kilichokusudiwa. Lakini ni vigezo gani hivyo muhimu ambavyo vitakavyomwezesha mteja kuweza kujua kwamba hii risiti ni ya EFDs?
Okay, vigezo ambavyo risiti ya EFD kwa sasa imeboreshwa, ina kitu kinaitwa QR code.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia kuna, kwa hiyo ukiwa na simu hizi za smartphone, simu janja, unaweza ukascan ile eneo alafu ikakupa taarifa ukalinganisha na zile ambazo unaziona kwenye risiti.
Simu janja. Ndio.
Kwa maana kwamba uone kuna jina lipo, bidhaa ile ulionunua imeandikwa kwa usahihi, thamani ya ulichonunua kipo kwenye hiyo risiti.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5, wewe endelea kukireshi vyema kabisa tuweze kufahamu mengi kabisa yanayofanywa na TRA katika kampeni hii ya Tuwajibike. Lakini je, naweza labda kuelezea kidogo ama kutuelezea kidogo njia gani ambayo inayotumia kuendesha kampeni hii ya Tuwajibike?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Sheria tunazo, taratibu tunazotumia katika kuelimisha ni pamoja na hii ambayo tunafanya leo kwa njia ya redio, lakini pia tulipita mlango kwa mlango kwenye baadhi ya biashara, na kama utafuatilia tulikuwa pia tunaweka baadhi ya karatasi kwenye biashara zikieleza kwamba ukienda kununua bidhaa basi uweze kuomba risiti.
Ndio. Receipt.
Lakini tunatumia pia njia za televisheni, kutoa elimu kwa njia ya televisheni, kwa njia ya redio, kwa njia ya mlango kwa mlango, na muda mwingine tunatumia pia bonanza kama kuhamasisha ili watu waweze kutoa.
Okay. Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5, kama unasikia njia tofauti tofauti zinatumika, lengo ni kwamba si kwa wafanyabiashara tu, lakini hata mwananchi wa kawaida uweze kujua kwamba ni kipi ambacho unachotakiwa ufanye, hususani unapokwenda kununua bidhaa katika maduka tofauti tofauti, kuhakikisha kwamba unapata bidhaa, lakini ili kama ni bidhaa udai na risiti, maana inawezekana kuna baadhi ya wafanyabiashara labda hawakumbuki, labda tuwadhanie tu mema kwamba hawajakumbuka kutokana na wateja hawajakupa, basi wewe unatakiwa kufanyaje? Kudai risiti yako. Lakini je, ni hatua gani za kisheria zinazochukuliwa kwa watakaobainika kufanya makosa hayo?
Ndugu mtangazaji, hatua zinazochukuliwa ni hatua ya kwanza tunafanya ufuatiliaji.
Naam. Ndio.
Kwa maana kwamba tukishatoa elimu tunakwenda kwenye hatua ya kufanya ufuatiliaji kwamba ile elimu ambayo tumetoa utekelezaji wake ukoje. Kwa hiyo tunakagua kwamba je, risiti zinatolewa vizuri, je, zinaandikwa vizuri. Sasa yule ambaye atakaidi baada ya hatua zote hizo, kuna adhabu inatolewa ambayo ina kwa yule ambaye hatoi, tukibainika hakutoa na tukajiridhisha kwamba hakutoa, anatakiwa kutozwa faini ya kati ya 1,500,000 au 20% ya thamani ya mzigo ambao ameshindwa kuutolea risiti.
Okay.
Tunaangalia sasa ni ipi kubwa kati ya hizo, kati ya 1,500,000 au 20% ya thamani ya mzigo ambao haukutolewa risiti. Kilicho kikubwa ndio atalipa.
Sawa sawa.
Yeah.
Msikilizaji, ndio hivyo unaambiwa 20% ya mzigo ambao hujautolea risiti ama uweze kutoa hiyo pesa ambayo meneja ameweza kuielezea hapa. Lakini je, sheria inatazamaje ama inamtazamaje mwananchi ambaye hajafikiwa na elimu ya kudai risiti anapofanya manunuzi?
Kwa sababu juu sheria inasema kutoijua si kinga,
Kutojua sheria.
sio kinga kwamba usiadhibiwe. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi kutoa hii elimu ili watu wasifikie kwenye hiyo hatua ya kufanya nini, ya kuadhibiwa. Lakini ikitokea sasa kosa likafanyika, basi hata ambaye hakudai naye sheria inampa adhabu.
Okay.
Yeye anapewa adhabu yake ni milioni 30,000 au 20% ya mzigo ambao hakuombea risiti kitakachokuwa kikubwa.
Okay.
Yeah.
Haijalishi kwamba elimu anayo au hana.
Au hana. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Msikilizaji, zingatia sana, zingatia haya kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unapewa elimu afu ukaipuuza, kumbe yale unayoyapuuza ndio yanaweza yakaja kukuokoa hapo baadaye. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia ili uweze kuyajua. Ni maeneo gani ambayo meneja ambayo mmeyalenga zaidi katika kampeni hii?
Asante ndugu mtangazaji. Kiujumla sisi kampeni hii imelenga biashara za aina zote. Zinatakiwa zikifanyika risiti zitolewe.
Ndio.
Kwa hiyo ule utaratibu wa kutoa risiti haubagui aina ya biashara. Natakiwa biashara zote tumezilenga, lakini tunajua kuna baadhi ya maeneo korofi. Baadhi ya maeneo korofi, kwa mfano mabasi yakisafirisha ile mizigo, huwa walio wengi wenye wale mabasi wanakuwa hawatoi risiti ya EFD.
Ndio.
Hayo ni baadhi ya maeneo korofi ambayo tunayaangalia kwa uangalifu zaidi. Eneo lingine ni sehemu zenye za starehe. Kwa mfano ikishafika usiku, kwa zile ambazo wanafanya biashara mpaka usiku, huwa mara nyingi wanapunguza ile kasi ya kutoa EFD.
Ndio.
Kwa hizo ni baadhi ya sehemu korofi, lakini tunachukua muda wa kwenda kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo tunaenda baadhi ya sehemu usiku kukagua, kujiridhisha kama EFD zinatolewa kama inavyopaswa.
Sawa sawa. Nataka nijue tu kwamba mamlaka mmejipangaje hasa, kwa sababu kama ulivyosema hizi sehemu korofi hususan katika maeneo ya usafirishaji kwenye mabasi haya, risiti nyingi zinazotolewa ni risiti za kawaida, ile hali tunaona kabisa kwamba risiti hizi zinatakiwa kutolewa. Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnawafikia? Kwa sababu mara nyingi ukienda utapewa tu risiti ya kawaida. Labda tuanzie hapo.
Ndugu mtangazaji, tumeishafanya juhudi za kuhakikisha tunawasiliana na wamiliki wote wa mabasi tukiwaeleza kwamba wanatakiwa ile mizigo ambayo wanasafirisha basi na yenyewe itolewe risiti za EFD.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ni ufuatiliaji wa kuhakikisha kama wametekeleza yale ambayo tumekubaliana. Ikitokea kama hawajatekeleza, utakumbuka huko mwanzo nimetaja zile adhabu. Kwa hiyo na wenyewe hawataepuka zile adhabu ambazo zimetajwa.
Adhabu.
Kama hatua hizo mbili za kwamba tumewaelimisha, tumejadiliana nao, lakini bado wameonekana kwamba hawatatekeleza. Lakini tulishawasiliana nao na tukawaeleza kwamba wanatakiwa watoe risiti za kielektroniki. Kwa hiyo pia tunatoa wito kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anaendelea kupata ile ya mkono, basi atutaarifu ili tuweze kuchukua hatua zaidi.
Sawa sawa. Katika umeongelea swala la kutaarifiwa hapo kwa wale ambao labda wameendelea kupokea risiti hizi za karatasi ambazo kwa kiasi kikubwa si zile za EFDs ambazo zimeruhusiwa kisheria kutolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tunataka kujua kwamba mtu atawasiliana vipi na wewe ile hali hakuna mawasiliano ambayo anayaona kwa kiasi kikubwa.
Ndugu mtangazaji, ukiangalia, ukienda kwenye website yetu Ambayo ina www.tra.go.tz.
Ndio.
Pale utapata mawasiliano. Kuna mawasiliano ambayo ni ya unapiga bila kudaiwa, lakini pia naweza nikayataja hapa.
Ndio.
Yana 0800 750 075 au nyingine ni 0800 780 078 au kuna nyingine ni 0800 11 00 16. Lakini pia ukienda kwenye website yetu utaweza kupata, lakini pia njia nyingine unaweza ukaenda kwenye ofisi iliyo karibu na kwetu. Hiyo pia ukiona au la, kama pia unafahamiana na mfanyakazi yeyote wa mamlaka, unaweza ukamwambia.
Sawa sawa.
Ndio.
Meneja, unatoa wito gani kwa wananchi?
Napenda kutoa wito kwa wafanyabiashara wote kuwajibika kwa kutoa risiti halali za EFD bila ya kushurutishwa, na wanunuzi kudai risiti halali za EFD kwa kila manunuzi watakayofanya ili kuepuka usumbufu usio wa lazima, na wakati huo kuisaidia serikali kutimiza malengo yake ya kuwaletea wananchi maendeleo na kukuza uchumi wa nchi.
Sawa sawa. Msikilizaji wa 94.5 Radio Nuur FM, ni meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, ambaye tupo naye katika kipindi cha Mseto leo hii tukiwa tunaongea mengi kabisa kuhusiana na kampeni ya Tuwajibike, yeye akiwa amekuja kutupa elimu hapa kuhakikisha kwamba tunaielewa, na bila shaka msikilizaji umeweza kupata vizuri kabisa yale ambayo yamekusudiwa katika kampeni hii, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba watu wanadai na wale wafanyabiashara wanafanyaje, wanatoa risiti. Sawa meneja, tunaona kwa kiasi kikubwa kuna watu hivi sasa wanaendelea kupata uelewa juu ya mambo haya ya kudai ama kutoa risiti, lakini kuna wengine, kuna ujanja ujanja hivi umekuwa ukitumika. Sasa sijui mtakuwa mnatoa siri za kambi ama vipi, kwamba mna utaratibu gani kuhakikisha kwamba mnafanya kwa kushtukiza, tena msiende kama hivi mlivyo, kwa sababu mkienda kama hivi mlivyo sasa hivi ukifika madukani wakikuona tu umevaa smart wanajua TRA yao. Unaona mna utaratibu gani wa kufanya tafiti kwenye maduka haya kuona kama kweli wanatoa risiti kwa kila anayenunua, kwa sababu inawezekana risiti akawa wananunua watu watano, mmoja tu ndo akawa anapewa risiti.
Ndio. Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kweli ukienda umevaa smart watakupatia, lakini tumekuwa tunatumia mbinu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na tuna wasamaria wema ambao wanaweza kutuambia hali inavyokwenda, lakini pia tunaweza tukatumia wafanyakazi ambao sio wale ambao mmewazoea.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuwatoa sehemu nyingine wakaja kwa ajili ya kufanya hiyo survey ili kujiridhisha yale maeneo ambayo ni korofi.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya wafanyakazi ambao si waaminifu kwa kiasi kikubwa, kwa mamlaka kubwa kama ya TRA ama mamlaka nyingine, hawa watu huwa hawakosekani, ambao wanaweza wakamkuta mtu yupo na kosa, lakini wakaona oh, tumalizane tumalizane, na wakawa wanamalizana kisirisiri. Ni hatua gani ambazo mnaweza kuzichukua kwa mfanyakazi kama huyu endapo mtambaini amefanya kosa hili?
Ndugu mtangazaji, pia wakati tunafuatilia walipa kodi wahakikishe wanafuata utaratibu, lakini pia tunafuatilia na wafanyakazi wetu ili wasifanye vitendo ambavyo havistahili. Lakini yeyote ambaye atabainika, sheria za ajira ziko wazi, atafanyiwa kulingana na sheria ya ajira inavyosema.
Okay.
Kwa hiyo huwa hatuna msamaria mtume kwa mtu ambaye anaenda nje ya maadili ambayo tumepeana. Lakini pia tunafanya ufuatiliaji wa pande zote mbili. Lazima tufuatilie wafanyakazi wetu, lakini tunafuatilia pia na wafanyabiashara.
Na wafanyabiashara.
Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anabainika, sheria inachukua mkondo wake.
Sawa sawa. Na vipi kuhusiana na wafanyabiashara? Wafanyabiashara mmekuwa na utaratibu gani nao? Kwa sababu wakati mwingine Inawezekana mimi ndio namiliki biashara na kwenye semina ama mafunzo mbalimbali kuhusiana na umuhimu wa kitu hiki, mimi ndio nilihudhuria, lakini mimi nipo kazini na anayefanya kazi ni mtu mwingine ambaye hana kabisa elimu. Mna utaratibu gani juu ya hilo?
Ndugu mtangazaji, tumekuwa tukiandaa semina za mara kwa mara na tumekuwa tunashirikiana na vyama vya wafanyabiashara kama JWT, TCCIA, wa vyama vya bodaboda, vyama vya taasisi zisizo rasmi, NGOs zisizo za kiserikali. Tunawaita, tunawaandikia barua na tunawaita, tunakaa nao semina, tunawapa semina. Sasa tumekuwa tunapata changamoto kwamba unaweza ukaita grupu la wafanyabiashara ila wote wakaleta wawakilishi. Sasa inakuwa ile ni iko nje ya mamlaka.
Wawakilishi.
Sasa inakuwa ni changamoto ya wenzetu. Lakini sisi tumekuwa tukiwaita na tukitaka aje yule ambaye ni mfanyabiashara mwenyewe ili tuweze kumpa elimu. Ila kwenye ile grupu wanakuja mchanganyiko. Kuna wanaokuja ambao ni wafanyabiashara wenyewe, lakini wanakuja wengine ni wawakilishi. Kwa hiyo tunafanya hizi semina mara kwa mara.
Sawa sawa. Na vipi urafiki wenu na wafanyabiashara? Kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanawachukulia TRA kama maadui vile.
Kwa sasa ndugu mtangazaji, urafiki wetu unaimarika. Sasa hizi tunaenda na vizuri, sio kama zamani. Na mojawapo ya mbinu ni hiyo ambayo tumekuwa tunakutana kwenye semina, tunakutana kwenye bonanza, tunakutana kwenye vipindi vya redio kama hivi, tunakutana kwenye makongamano tofauti tofauti, hata ambayo sio yaliyoanzishwa, sio ambayo yameandaliwa na TRA, inaweza kuwa yameandaliwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa au na taasisi nyingine, tukakutana pale.
Na taasisi nyingine.
Kwa hiyo sasa hizi tuko vizuri na tumetengeneza utaratibu ambao ofisi ziko zinahudumia watu kwa bila kubagua kwa muda wote. Ukitaka kumuona manager au afisa yoyote ni rahisi. Hatuna appointment sisi. Kwa ukitaka kumuona manager muda wote unamuona. Hatuna kusema manager anaona watu tarehe fulani na tarehe fulani, hapana. Ni muda wote na kwa kadri ya nafasi ya huyo ambaye anapenda kumuona.
Sawa sawa. Msikilizaji, kupitia namba zangu za studio za 0655945945 na 0679945940 unaweza kuniandikia swali lako kuhusiana na mamlaka hapa, kuhusiana na kampeni hii ama hata lile ambalo linalohusu mamlaka kwa namna moja ama nyingine. Na moja kwa moja msikilizaji, mimi nitalisoma hapa, na kama ni kupiga simu pia unaweza kutumia namba hizo hizo na mambo yakaenda vizuri kabisa. Anasema sawa, anampongeza sana meneja kwa elimu ambayo ameitoa, shukrani sana. Lakini huyu hapa anaitwa Athmani Mbutula, anapatikana Korogwe, Magoma. Anasema anaomba kumuuliza mheshimiwa hapo studio kwamba je, kama ni makadirio kwa TRA huwa wanayatoa kabla ya kuanza biashara ama unatakiwa ufanye kwanza biashara ndio uweze kufanyiwa makadirio? Yeye ameweza kuuliza hivyo. Tuanzie hapo meneja.
Nashukuru ndugu mtangazaji na nashukuru Bwana Athman kwa swali. Utaratibu ni kwamba unapoanza biashara unakuja kueleza unafanya biashara gani, unataka kufanya biashara gani, na huwa tunasema unatakiwa kuweka makadirio kwamba mimi nategemea kufanya biashara fulani na nategemea nitaifanyia sehemu fulani ya aina fulani, lakini pia lazima uwe angalau una figure ambayo inasema mimi nadhani biashara yangu kwa jinsi nilivyojiandaa inategemea kupata kuwa na mauzo kiasi fulani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba sheria inachosema unakadiriwa, alafu unapewa miezi 6 ukafanye biashara, alafu ndio utakuja sasa kufanya malipo. Kwa hiyo sasa wakati wa malipo tutaangalia kwamba wakati ule umejikadiria na jinsi ulivyoenda hiyo miezi 6, hali umeionaje? Kwa hiyo sheria imetoa kwamba wewe ukishamaliza unakukadiria, tunakupa nyaraka, unaendelea na taratibu zingine za kupata leseni na unaendelea na biashara kwa miezi 6. Baada ya miezi 6 ndio unakuja sasa, jamani, sasa nimeshakaa miezi 6, nimeona sasa biashara yangu hii Kwa jinsi inavyoenda na labda mauzo nilivyokuwa nimekadiria ni yako sahihi au yako chini. Kwa hiyo kama yako chini unasema unaongeza, au kama ulivyokadiria mwanzo, ulivyokuwa umedhani mwanzo labda ulijikadiria yalikuwa ni kidogo, lakini ulivyopiga ile miezi 6 ukaona kwa speed ile inawezekana yakawa yako zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunatoa hiyo room ya kwamba hutalipa mpaka baada ya miezi 6.
Okay. Kwa hiyo mnakuja mnakaa tena kuangalia kama hali halisi sivyo kutokana na makadirio, mnabadili.
Ndio. Ndio. Tunabadili.
Mnabadili.
Ndio.
Sawa sawa. Huyu hapa anasema anaitwa Mwanaidi Sadiki kutoka Muheza. Anasema naomba kumuuliza kwamba tumekuwa na mkanganyiko, hatujui baina ya TANESCO ama TRA kuhusiana na masuala ya nyumba moja kuwa na mita zaidi ya moja, na kila mita huwa inakatwa kila mwisho wa mwezi kiasi cha pesa. Je, nani tunatakiwa kwenda wapi?
Sawa, nashukuru ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwenye hili swala la mita, labda nielezee kidogo ili uweze kuelewa. Kabla ya kuingia kwenye mita ni kwamba mlipa kodi alikuwa anakuja na kusema mimi nina nyumba yangu, then tunamkadiria analipa.
Ndio.
Baadaye tukaona ile inakuwa inahitaji nguvu kubwa. Unakusanya, inahitaji nguvu kubwa kwamba mtu atoke nyumbani asafiri aje kwa ajili ya nyumba. Kwa hiyo tukaiingiza kwenye ruku. Sasa wakati inaingiza kwenye ruku, ile mifumo ya ruku kwa jinsi ambavyo wenyewe walikuwa wanachukua taarifa ilikuwa inatofautiana na taarifa za kwetu. Kwa maana kwamba TANESCO ulikuwa unaweza we mpangaji kwenda ukadai ruku kwa jina lako kwenye nyumba isiyo ya kwako. Lakini huku kwetu sisi tunachukua lazima biashara ni ya kwako na jina ni la kwako. Kwa hiyo tumeendelea kufanya maboresho sasa ya kama hizo unakuta labda mtu nyumba moja ina ruku zaidi ya moja.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wakati tumepeleka kule tukasema tuanzie kwanza ruku zote ziingie kwanza kwenye system, alafu tunaendelea kufanya maboresho kwa maana kwamba unatakiwa sasa ulete zile hizo ruku zako, unatakiwa kuzileta huku TRA kwamba mimi nyumba yangu ina ruku zaidi ya moja.
Ndio.
Alafu tuambie sasa unataka tuwe tunakata kwenye ruku ipi?
Ipi?
Alafu lakini zote tutaziorodhesha kwenye nyumba yako pale. Ila tutaweka moja ndio itakuwa sasa inakatwa, alafu zile zingine zitakuwa hazikatwi.
Okay.
Kwa hiyo swali lake kwamba inapelekwa kwa nani, analeta huku TRA. Sisi ndio tunafanya yale marekebisho ya kuangalia hivi vitu ambavyo vilikuwa vinapishana. Mfano nyumba moja ina ruku zaidi ya moja. Jina la ruku linatofautiana na jina la mmiliki.
Mmiliki.
Vitu hizo tofauti kama hizo. Kwa hiyo unaleta huko, sisi tunazirekebisha. Au nyumba inaweza, kwa mfano zingine zilikuwa za bei ya makato ya nyumba ya gorofa ni tofauti na nyumba ya kawaida. Lakini tulipoziingiza zile ruku kwa mara ya kwanza zilikuwa zinakata zote rate sawa, bila kujali ya gorofa au sio ya gorofa.
Okay.
Kwa hiyo baadaye ndio tunakuwa sasa tunaenda tunakagua kujiridhisha, tunapokuta ni gorofa tunabadili kwenye system huko ili ikate kwa gharama ya nini, ya gorofa.
Ya ghorofa. Okay. Na zote zilikuwa zinakata kwa nyumba ya kawaida ama zote zilikuwa zinakata kwa nyumba ya ghorofa?
Kwa nyumba ya kawaida. Zote zinakata kwa nyumba ya kawaida. Kwa hiyo mwenye gorofa alikuwa ananufaika, analipa kwa rate ya kawaida.
Ananufaika.
Kwa hiyo sasa baada ya kuwa tumemaliza hiyo zoezi la kwanza kwamba ruku zote ziingie kwanza, alafu baadaye sasa tunakuja kupitia changamoto moja moja, ambayo mojawapo ni hiyo kwamba zinakata zote kwa nyumba ya kawaida hata kwa zile za gorofa. Kwa hiyo tunapoenda tunagundua hii ni gorofa, tunabadili kwamba mita hii sasa sio ya nyumba ya kawaida ila ni ya gorofa. Kwa hiyo rate inabadilika sasa, inaanza kukata kwa rate ya gorofa.
Inabadilika. Okay.
Tunapoenda tukakuta nyumba moja ina ruku zaidi ya moja, tunabadili. Tunaweka kwamba ruku nyingine tunaziorodhesha ruku zako zote, lakini ruku moja ndio inakata sasa.
Okay.
Zile zingine zinakuwa hazikati.
Maskati.
Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo. Jina, unaenda mimi sasa mwenye nyumba nilikuwa na nyumba yangu ina wapangaji watano, kila mpangaji amekata ruku yake moja moja, alafu kwa majina yake. Kwa hiyo tunabadili sasa kwamba nyumba hii kumbe ni ya Omari, pamoja na kwamba ina ruku tano zenye majina tofauti tofauti.
Tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo majina si tatizo kwenye nyumba moja, majina ya zile luku si tatizo kabisa.
Yani kwa jinsi TANESCO ilivyokuwa, wao walikuwa kwao ilikuwa haina shida kwamba ulikuwa unaweza ukasema mimi kwa sitaki kushare na mpangaji mwingine, kwa hiyo mimi naenda na kata ya kwangu, alafu natumia jina langu lakini nyumba sio ya kwangu.
Ndio.
Unaona?
Okay.
Kwa hiyo sasa hizo ndio tunauisha hizo sasa, kwamba sasa nyumba sasa ni ya fulani, hata kama hii ruku imetaja jina la mtu mwingine, tunazifanyia utaratibu.
Na huwa mnaruhusu pia wakati mwingine kama mimi ni mpangaji tu kwenye nyumba fulani hivi ambayo nilikuwa nimeweka ile luku, na ile luku ndio ilikuwa inatumiwa kukatwa, kwa sababu inawezekana nyumba nyingine mwenye nyumba, mmiliki wa nyumba hayupo, ameweka wapangaji tu, na ile ndio ilikuwa inatumiwa pale. Napohama inatakiwa kuendelea kutumia ile ile ama naweza nikahama nayo kwa ajili ya kwenda, kwa sababu ina jina langu na wakati mwingine labda naenda kwangu mimi. Je, naweza nikaondoka nayo ama ile inabaki tu pale pale na itaendelea kulipiwa na mwingine atakayekuja?
Of course hiyo sasa ni ule utaratibu wa TANESCO, lakini ninavyojua ruku inatakiwa ibaki pale pale kwenye ile nyumba ambayo, kwa sababu wakati unakwenda kuomba ulienda ukaandika document pale, ulisema ruku hii itakaa wapi, kwenye nyumba ipi.
Ibaki, okay. Okay.
Kwa hiyo hata kama ukihama, so long as uliombea kwenye nyumba ile, then inatakiwa ibaki kwenye nyumba ile.
Sawa sawa. Kuhusiana na hilo hilo, huyu hapa anaitwa Neema Omari, anasema yupo Masimbani. Anauliza, je, swala la baada ya meneja amesema kuna kukatwa kwa luku zote. Je, kama mkija kugundua kwamba mlikuwa mnakata kwenye nyumba moja, mlikuwa mnakata luku zote, je, kuna kiasi cha pesa kitafidiwa kwa muda wote ambao mliokuwa mmekata, ama ndio mtaanza upya yaliyopita si ndwele?
Tuliweka utaratibu kwamba ilitakiwa warejeshewe, lakini kwa njia ya ruku pia hivyo hivyo, kwamba sio apewe keshi, kwamba arejeshewe lakini kwa njia ya ruku.
Ndio.
Ndio. Sio kama nielewa.
Okay. Nimekuelewa. Nimekuelewa.
Yeah.
Kwamba itarejeshwa kwa njia ya luku, lakini si kwa pesa.
Kwa njia ya ruku. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama watu ni wengi, then ukifanya transaction ya kuweza kurudisha labda shilingi 2000 3000, inaweza ikawa ni gharama ni kubwa ya nani, badala ambayo ungemuongezea token. Yeah.
Sawa sawa. Msikilizaji, 0655945945 na 0679945940 ndio leo tupo na meneja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga ambaye yupo hapa licha ya kutoa elimu kuhusiana na kampeni ya Tuwajibike, lakini vile vile anaendelea kutoa ufafanuzi juu ya maswali yale msikilizaji ambayo unaomuuliza kupitia namba zangu za hapa studio. Pia unaweza kutumia namba hiyo kupiga simu kwa ajili ya kuweza kumuuliza swali. Anasema huyu hapa, nampongeza sana meneja kwa kuja, hakika elimu aliyoitoa ni nzuri sana, lakini mimi napenda kujua kwamba hawa wafanyabiashara wanakuwa ni wajanja sana. Wakati mwingine risiti unakuta umenunua kitu cha 100,000, ukiandikiwa 10,000, ukiangalia kwa haraka unaweza ukadhani ni thamani ya pesa. Je, napoona tatizo kama hili natakiwa niwasiliane na aliyeniuzia ama niwasiliane na wao TRA?
Nashukuru muuliza swali. Hatua ya kwanza ni kwamba panaweza pakawa na mambo mawili. Inawezekana kwa bahati mbaya mfanyabiashara kweli akawa amekosea wakati anaandika 100,000 akasahau 01. Sawa, kwa bahati mbaya. Lakini inawezekana pia amefanya hivyo kwa nia isiyo njema, kwa maana kwamba anataka kupunguza mauzo.
Ndio.
Sasa ukigundua hilo, hatua ya kwanza wasiliana naye, bwana, risiti ulionipa haiko sahihi, hailingani na thamani yangu.
Ndio.
Kwa hiyo akupe nyingine ili kufidia ule upungufu uliokuwepo. Uwe na risiti mbili ambazo ukizijumlisha ziwe sawa na ile thamani yako. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini akikataa, then hatua ya pili sasa unaitaarifu mamlaka ili sisi tuchukue hatua. Ndio.
Okay. Sawa, na hapa kwenye ya kukatalia.
Akikukatalia na ukaamini kwamba mimi nimetoa fedha nyingi kuliko thamani ya risiti niliyopewa, then unaweza kutaarifu.
Thamani. Okay. Okay.
Lakini kwa maana kwamba nimesema uwasiliane naye kwanza, kwa maana kwamba inawezekana kweli ni kwa nia, ni kwa bahati mbaya amekosea. Unaona?
Na hapa sasa kama mimi sikuwa nimeiangalia risiti, naona risiti kwamba nimepewa risiti, nimeweka zangu mfukoni, nimechukua zangu labda mkokoteni ama bodaboda, nafika sehemu napigwa mkono. Risiti iko wapi? Naonyesha risiti hii hapa ya shilingi 10,000. Je, TRA mtanielewa nikiwaeleza ama nikiwaelekeza juu ya kilichotokea kwamba ukiangalia mzigo hauendani na thamani ya kilichoandikwa kwenye risiti?
Ndio.
Mtanielewa?
Ndugu mtangazaji, kwa hapo inakuwa ni ngumu. Ndio maana tunasema kabla hujatoka kwenye eneo la biashara ujiridhishe na usahihi wa risiti ile. Ndio maana hata nikitolea mfano, ukienda benki ile tera akakupa hela, alafu ukaondoka ukafika nyumbani ukarudi ukasema kwamba mimi fedha ulizonipa haziko sawa, nadhani hawezi kukuelewa, kwa sababu anakupa room kwamba kabla hujatoka kwenye eneo la benki basi ujiridhishe kwamba fedha ambazo nilienda kuchukua benki ndizo hizo ambazo nimepewa, kuliko ukaenda nyumbani alafu ukarudi ukasema kumbe ile fedha ambayo mlinipa haijatosha.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo kwamba na wewe ukitoka kwenye eneo lile la biashara tukakukuta huko njiani, namna ya kutuambia sasa kwamba hii si ni bahati mbaya au nini, inakuwa ni shida, kwa sababu ulikuwa unatakiwa upate nafasi ya kujiridhisha kwamba umetoa kiasi kadhaa, mzigo wako una thamani kiasi kadhaa, na risiti pia nayo ina thamani kiasi kadhaa.
Okay. Na mmekuwa na utaratibu labda kwa hawa ambao wanakiuka hizi taratibu mara kwa mara, labda kuwafikisha katika vyombo vya sheria?
Ndio huwa tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, lakini ina hatua fulani. Ujue linapotokea kosa kama sheria inachosema ni kwamba wewe uliyetenda kosa ndio unaamua swala liende mahakamani au lisiende, sio mamlaka, ila wewe uliyetenda kosa unaamuaje?
Ndio.
Anasema ukishatenda kosa una namna mbili. Ya kwanza inasema naweza nikaomba kamishna afanye maamuzi dhidi ya kosa langu. Sielewa? Ukishaomba hivyo, sheria inasema kamishna anakuwa anapewa mamlaka au nguvu kama ya mahakama. Kwa hiyo ataenda kusoma vifungu kulingana na kosa ulilofanya na atatoa adhabu kulingana na kosa ulilofanya.
Ndio.
Namna ya pili ni kusema mimi sitaki kamishna afanye nini? Anitolee adhabu, mimi nataka niende mahakamani. Kwa hiyo ukikataa, kwa hiyo kuna fomu tunakupa. Ile fomu ukisema hapana, then hatua inayofuata inaenda mahakamani. Ukisema ndio, basi kamishna anatoa maamuzi, kwa hiyo halitafika mahakamani.
Sawa sawa.
Nafikiri hapo umenielewa ndugu mtangazaji kwamba wewe uliyefanya kosa ndio mwenye maamuzi kwamba swala hili liishie kwa kamishna au liende mahakamani.
Nimekuelewa hivi.
Ukisema mimi sihitaji kamishna, tuende mahakamani ili kamishna akathibitishe nimefanya kosa gani na mimi nikathibitishe sijafanya, then wewe ndio unaamua. Kwa hiyo ukishaamua zinapelekwa mahakamani. Pale sasa utakuwa na kujitetea kwamba hujafanya, na kamishna atakuwa na namna ya kueleza kwa nini anadhani wewe umefanya.
Sawa sawa. Ramadhani Mdoe kutoka Mwahako anasema nimemsikia mheshimiwa akiongelea swala la TIN namba kwa wote ambao wenye umri wa miaka 18. Je, swala hili likoje na hiyo TIN namba ni ndio nini na ina faida gani kwetu sisi?
Sawa, nashukuru. Neno TIN ni kifupi cha neno la Kiingereza ambalo T ni taxpayer, I ni identification, N ni number.
Ndio.
Kwa hiyo ni taxpayer identification number ndio kifupi cha neno TIN. Kwa lugha ya Kiswahili ni namba ya utambulisho wa mlipa kodi.
Okay.
Sawa? Sasa inasaidia nini? Ile TIN kwa masuala ya kikodi ni kwamba ujue kodi sio, unaweza ukalipa kodi ya moja kwa moja au ukalipa kodi isiyo ya moja kwa moja. Simeelewa?
Kodi ya moja kwa moja ni ipi na isiyokuwa?
Ni kama ya moja kwa moja ni kama labda una mshahara, tukikata ile PAYE hiyo ni kodi ya moja kwa moja. Unafanya biashara, ile faida ukipata tukikata hiyo ni kodi ya moja kwa moja. Lakini kuna kodi ambayo isiyo ya moja kwa moja ni ile unapoenda kununua bidhaa. Ukienda kununua bidhaa, ile bidhaa kama ina VAT mle ndani, ile inakuwa ni kodi ambayo sio ya moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi nina miaka 18 sina biashara. Ndio, lakini ukienda kununua bidhaa madukani, Ile bidhaa ina kodi mle ndani. Kwa hiyo na wewe unakuwa na wewe pia umelipa kodi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo sasa ndio tunataka, kwa vile hizi risiti zetu tunataka ziwe zinaandika tini, ndio moja ya jambo ambalo tunasisitiza kwamba watu wawe na tini, ili ukienda kununua wanapoandika jina lako wanaweka na tini yako. Ukienda kununua bidhaa. Lakini pia tini inakusaidia kama unaweza ukaenda kuomba leseni ya udereva ambayo sio biashara, lakini umeamua kuwa na leseni ya udereva. Kwa hiyo ili uweze kupata leseni ya udereva lazima uwe na tini. Unaweza ukataka kununua kiwanja au kuuza kiwanja. Ili kuuza au kununua kiwanja unatakiwa uwe na tini. Kwa hiyo inawezekana huna biashara lakini una asset yako unataka kuiuza kama kiwanja, then pale moja ya vitu ambavyo vinatakiwa ni tini. Ndio. Kama unataka kufanya biashara unatakiwa kuwa na tini. Lakini pia saizi na wafanyakazi pia nao wanatakiwa wawe na tini. Kama unafanya kazi sehemu yoyote unatakiwa uwe na tini. Ndio.
Sasa na tini hizi unatakiwa uwe na sifa gani ili uweze kuipata haswa?
Tini kwa hiyo ambayo tumesema kwamba kuanzia miaka 18, ina maana kigezo cha kwanza ni umri.
Sasa.
Cha pili unaweza kawa ni una shughuli gani unataka kufanya. Lakini tunachotaka ni kwamba either unatakiwa uje tukupige picha na uchukue fingerprint. Lakini ikitokea una namba ya NIDA, basi zile taarifa zako za NIDA zinatosha kutusaidia wewe kusajili. Kwa hiyo hatutakupiga, hutachukua tena fingerprint. Zile zile ulizochukua wakati wa NIDA, hizo ndizo zitakazotumika. Jina ulilotumia kwenye NIDA ndilo litakalotumika. Taarifa za anwani zile labda zinaweza kubadilika. Inawezekana wakati unachukua NIDA ulikuwa mkoa mwingine na ulikuwa na address nyingine, lakini labda wakati unakuja kuchukua TIN imebadilika address, hizo ndio zinaweza kubadilika. Lakini jina lako litachukua kama la NIDA, vidole na alama za vidole kama za NIDA. Ila anwani inaweza kubadilika. Kwa maana kwamba labda wakati unachukua ulikuwa mkoa mwingine, alafu siku unachukua TIN uko mkoa mwingine.
Okay.
Lakini sasa TIN kwa sisi kwa TRA ndio namba ambayo ina mawasiliano yote na walipa kodi. Na ni namba ambayo inatakiwa isifanane na ya mwingine. Kwa hiyo kila unapofanya shughuli zozote na TRA sasa unataka kufungua biashara TIN, unataka kufanya jambo lolote sasa ni TIN. Kwa hiyo mle ndani ndio taarifa zako zote kama ni mfanyabiashara zinawekwa kwenye hiyo TIN. Ndio lugha ambayo sasa ndio namba ambayo inaturahisishia sisi kuingiza kwenye system na taarifa zako zote kama utakuwa unafanya biashara.
Sasa na hii tini ni ya unaweza labda ni kama vile laini ya simu kwamba unaweza ukapoteza wakati mwingine ukaenda tena ukapata nyingine, ama tini huwa mnatoa katika utaratibu gani kwamba hapo?
Tunashukuru. Sisi kwa TIN kwa saizi kwa hali ilivyo. Zamani ulikuwa unaweza ukapoteza ukaenda ukachukua TIN nyingine. Lakini kwa sasa TIN itakuwa ni hiyo hiyo. Ukipoteza ukija pale tutaweza kuiona, kwa sababu ukishaweka fingerprint ina maana hutaweza kuchukua TIN nyingine, kwa sababu utakapoweka fingerprint system itatuambia kwamba mtu huyu tayari alishachukua TIN. Kwa hiyo ukiwa nayo ni hiyo hiyo, itafanya shughuli zote. Shughuli yoyote ambayo unafanya na TRA ambayo itasema TIN, ukishakuwa na hiyo TIN itafanya shughuli zote. Wakikwambia kwamba wewe kama ni mwajiriwa lete TIN, utaleta namba hiyo hiyo. Ukisema mimi nataka kufanya biashara, nataka ni, wakikuuliza lete TIN, unaleta namba hiyo hiyo. Ukisema unaenda kuchukua leseni ya udereva, ukisema lete TIN, unapeleka namba hiyo hiyo. Kwa hiyo ukishakuwa nayo, hata ukipoteza wewe ukija pale tutakwambia kwamba namba yako ni kadhaa, na hutapewa namba nyingine tena tofauti, itakuwa ni hiyo hiyo. Lakini pia huwezi kumrithisha mtu. Usije ukasema mimi sasa TIN yangu hii nimeshatumia, nimechoka, ngoja nimpe mtoto wangu akatumia. Hapana. Ni wewe huyo huyo utakayetumia, hutakiwi kutumia kumpa mtu mwingine. Hata kama ulikuwa unafanyia biashara na hiyo TIN ikatokea ukafunga biashara, huwezi kusema kwamba sasa hii biashara nampa ndugu yangu, nampa na TIN yangu. Hapana. Yeye kama unampa biashara, unampa biashara, yeye aje na yeye achukue TIN yake. Ile yako naenda katunze nyumbani. Siku ukiwa na issue swala lolote ambalo utahitaji uwasilishe TIN, utakuja kuwasilisha.
Okay. Na hapo umeongelea issue ya kufunga biashara. Kwa hiyo kuna tini ambayo ni inakupeleka kwenye biashara na ambayo haikupeleki, ama kunakuwa na utaratibu gani hapa?
Huko sahihi ndugu mtangazaji. Kwenye ile TIN kuna zile tunasema ni kwa ajili ya biashara na nyingine sio ya biashara. Namba ni hiyo hiyo. Kila kitu kinafanana, kasoro kwamba moja tunaiweka Sio ya biashara. Kwa maana kwamba kama umechukulia leseni, tunachukulia leseni ya udereva, sio biashara hiyo.
Ndio.
Lakini kama kwa hiyo ukitokea mwanzo ulikuwa hufanyi biashara. Sawa, kwa hiyo ukawa na tini ambayo imegongwa sio ya biashara.
Ndio.
Baadaye ukaamua kwenda kufanya biashara. Unakuja unasema jamani, mimi mwanzo nilikuwa sifanyi biashara, lakini nishakuwa na tini, kwa hiyo nataka kufanya biashara. Kwa hiyo unarudisha ile, alafu tunakupa nyingine ambayo imegongwa kwamba sasa ina mabadiliko, inakuwa ya biashara. Vivyo hivyo ukishamaliza biashara ukaona sasa hutaki kufanya biashara tena, unarudi unatuambia. Kwa hiyo unarudisha ile ya mwanzo, tunakupa nyingine ambayo tunaibadilisha kwenye system, inabadilika kutoka ya biashara kuwa ya sio ya biashara. Ndio.
Okay, na kuna gharama zozote katika kuibadili hapo?
Hakuna gharama yoyote.
Hakuna gharama.
Ni bure tu.
Okay.
Ndio.
Msikilizaji wa 94.5, yote haya unayapata kupitia kinywa cha meneja wa mamlaka mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, ambaye tuko naye hapa kuhakikisha kwamba unapata elimu juu ya mambo mbalimbali kuhusiana na TRA ama mamlaka mapato Tanzania, ambapo leo lengo kubwa kabisa ni kuja kukuambia juu ya kampeni ambayo wameizindua nchi nzima, lakini kwa mkoa wa Tanga ilizinduliwa mwezi Septemba bila shaka. Kwa hiyo msikilizaji, unapata yote haya kupitia spika za redio yako wewe ukiwa uko hapo. Lakini kama una swali la aina yoyote, usisite kuniandikia ama kunipigia simu kupitia namba zangu za hapa studio za 0655945945 na 0679945940. Tunaye meneja wa mamlaka mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, Thomas Masese, kuhakikisha kwamba anatupa mambo mazuri kabisa kupitia kipindi hiki. Meneja, ulikuwa umeongelea swala la TIN kidogo, ngoja nibaki hapo ili tuweze kupata uelewa mzuri kabisa na wasikilizaji wangu. Umesema zamani ilikuwa ukipoteza unaenda kutengenezewa nyingine, lakini hivi sasa huwezi kufanya hivyo. Zamani ipi ambayo unaongelea na hivi sasa, ili msikilizaji aweze kujua kama mimi tini yangu labda nilifungua kipindi fulani hii na nilipoteza hii, natakiwa niende tena ama kwa miaka hii unatakiwa kuweza kupata nyingine. Karibu.
Ni kuanzia 2012.
2012.
Ndio.
Okay.
Kuja huku mbele ndio tulibadilisha hiyo system ya ile ya zamani. Labda zamani nieleze ilikuwaje. Zamani system ilikuwa inakataa kwa tangu mwanzo tulikuwa hutakiwi kuwa na tini zaidi ya moja mtu huyo huyo tangu zamani.
Ndio.
Ila control ya zamani ilikuwa hivi, ilikuwa inatambua kama ukitaja jina kama la mwanzo, ukitaja majina yako matatu kama ulivyoyataja mwanzo, system itakwambia kwamba mtu huyu aliwahi kuwa na tini.
Okay.
Kwa hiyo control ilikuwa ni majina.
Majina.
Sasa tukagundua kumbe mtu anaweza kawa ana twist kidogo jina lake. Ukili twist kidogo, kama ilikuwa ni Abdalla double L ukaondoa moja, system sasa itatambua huyu ni mtu tofauti.
Umepoteza. Mtu tofauti.
Kwa hiyo mtu alikuwa anaweza akachezesha jina lake tu ndio ikamwezesha akapata tini zaidi ya moja.
Okay.
Kwa hiyo tulivyoona sasa kama system inaweza kukatalia mtu tu kama ametaja Thomas Maro Masese. Nikija tena nikataja Thomas Maro Masese, atasema huyu tayari alikuwa ana tini, kwa hiyo haitakubali kumsajili.
Anati. Okay.
Kwa hiyo control ya kwanza ya zamani ilikuwa ni majina. Tulipogundua kwamba unaweza ukabadilisha kidogo, hata la kwangu lile baada ya E mwisho unakaweka A. Sawa, nikibadilisha tu kidogo system itajua huyu ni mtu mwingine. Kwa hiyo itanikubalia nikapata tini. Sasa kilichobadilika ni control ya kwamba sasa tukatumia fingerprint. Unaona, tulipotumia fingerprint sasa tukacontrol kwamba huwezi kupata tini ya pili kwa sababu tutakakwambia weka fingerprint. Ukishaweka fingerprint, kwa sababu fingerprint ni eneo ambalo tunasema kila mtu anayo kwake hiyo hiyo, haifanani na ya mwenzake. Kwa hiyo ile ndio ikaturahisishia sasa kwamba sasa huwezi kupata tini nyingine kwa sababu tukitumia fingerprint huwezi kuweka fingerprint mara mbili alafu ikajua hao ni watu wawili tofauti.
Okay.
Sawa sawa, TRA wanaupiga mwingi. Msikilizaji wa 9.5 Radio Nuru FM, ni ufafanuzi ambao unaupata kwa kina kabisa kutoka katika vinywa vya wataalamu wenyewe wenye mamlaka yao ambao wapo hapa studio kuhakikisha kwamba tunawapata vizuri kabisa kupitia namba zangu za studio za 0655 95995 na 0679 95990. Unaweza kunipigia simu hapa. Naona kwenye laini tayari kuna msikilizaji, lakini endelea kunitumia ujumbe pia nitausoma hapa hapa. Ngoja nimsikilize huyu hapa kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Nilikuwa na swali. Napiga simu kutoka Amboni, naitwa Huseni.
Useni kutoka Amboni, karibu.
Swali langu ni kuwa mtu alikuwa ni dereva akawa na tini, amefungua biashara,
Ndio.
aliacha udereva akaenda kwenye biashara. Wakati yuko na biashara akarudi tena kwenye udereva, tini zake zinakuwaje? Kwa hiyo kwenye biashara yupo na kwenye udereva yupo.
Anasema okay, sawa. Hapo tini yake inakuwaje, si ndio? Ndio swali lako. Shukrani sana, wasalimie pande za Amboni.
Haya.
Msikilizaji, 0655 95995 na 0679 95990.
Nataka ujibu au niendelee?
Karibu meneja. Naam.
Nashukuru Bwana Hussein kutoka Amboni. Ni kwamba kama nilivyoeleza, tini zinakuwa ikiwa ni ya biashara au sio ya biashara, zinakuwa kwenye grupu hilo. Kwa hiyo kama ukishakuwa ni namba ni ile ile, namba ni ile ile, ila cheti ndio tutasema kama ni ya biashara tunakugongea cha biashara, kama sio ya biashara tunagonga sio ya biashara.
Ni ile ile.
Kwa hiyo kama akishakuwa na ya biashara, ina maana hiyo hiyo ndio hiyo ni ya udereva, ndio hiyo na kila kitu. Shughuli zote ambazo zitahusiana na tini, hiyo hiyo namba yake haitabadilika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye itakuwa ni ya biashara, lakini inafanya na mambo mengine ambayo sio ya biashara.
Sawa sawa. Tumsikilize huyu hapa kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Hamisi kwa maeneo ya Amboni.
Karibu.
Nataka kufahamu kwamba hivi wakati unakuja kuchukua ile tini utakuwa na kiambatanishi ama utakuja tu hivi hivi, yani bila kitu chochote?
Sawa, shukrani sana.
Alafu cha pili, kuna gharama pale, unaweza labda ukaja na kuna gharama ya kuchukua, kuna gharama gani sasa ya kuchukua ile tini?
Aha. Sawa. Shukrani, shukrani. Je, kuna gharama yoyote ukija kuchukua tini? Karibu meneja.
Nashukuru. Tini kwanza hakuna gharama. Kija hakuna gharama. Ila nadhani ili swali alilosema nakuja na nini, nimesema ya kwanza ili tuweze kukupa tini angalau uwe na utambulisho fulani. Kwa utambulisho ambao sasa ambao tunatumia ni kitambulisho cha NIDA.
Okay.
Ukiwa na kitambulisho cha NIDA kinatosha. Kama huna, then uje na barua ya mtendaji wa mtaa wako kukutambulisha kwamba huyu ndio Bwana Hussein. Labda kama umekuja kwa ajili ya biashara itasema kwamba anakuja kuomba kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo hoja yetu ni kutaka tu tukutambue kwamba kwanza tuchukue taarifa zako kwa usahihi na tukutambue kama wewe kweli ndio Bwana Hussein, kwa maana kwamba kwa vile hutakuja kuchukua tena tini nyingine, ni vizuri jina lako ukahakikisha umeliandika kwa usahihi kadri ambavyo linasomeka kwenye nyaraka zako.
Use. Sawa sawa.
Kwa sababu ili kwa hiyo ni utambulisho wote wa kuthibitisha kwamba wewe ndio mwenye ile jina ambao kwa sasa tunatumia NIDA. Kama huna NIDA uje na kitambulisho cha mtu wa serikali za mitaa ndio kukutambulisha.
Sawa sawa. Okay. Afisa, ivute tu hii. Ivute, hebu.
Naam, nilikuwa nataka kujazia tu hapo meneja alipozungumzia.
Ndio.
Kama unavyofahamu sasa hivi pia mamlaka ya mapato tunaenda kisasa. Tumeenda kisasa na mifumo yetu mingi au huduma zile ambazo tulikuwa tunazitoa pale ofisini, basi sasa hivi tumeziweka kwenye mtandao. Na huduma moja hapo ambayo tumeweka kwenye mtandao, wateja wetu au wananchi wanaweza kuipata kwa urahisi ndio ya maombi ya TIN, kupata TIN number.
Ndio.
Mimi sio TIN number. Kusema TIN number ni sasa kusema kwamba labda barabara ya Morogoro Road. Unarudia tena lile lile neno. Kwa hiyo pata ile TIN au namba ya mtambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo TIN mtu yeyote anaweza kaipata kupitia kwenye mtandao wetu, kwenye ile website ya TRA www.tra.go.tz. Alafu kuna sehemu imeandikwa do it online, na bahati nzuri ile website yetu unaweza kaipata kwa lugha mbili. Unaweza ukachagua kwa lugha ya Kiingereza au ya Kiswahili, ile ambayo itakuwa rahisi kuelewa. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo kuna ile mitandao ya online ya moja kwa moja ambayo unaweza kai access, na unaingia tu sehemu ilipoandikwa Taxpayers Portal au kwa Kiswahili inaita lango la mlipa kodi.
Ndio.
Pale unaweza kupata, ukishaingia mle ndani then unachagua huduma ambayo unaitaka. Kama hii ya TIN basi utaenda upande wa registration ya TIN, na utakachotakiwa kikubwa ni kuingiza ile namba ya NIDA kama unayo na tarehe, I mean namba ya simu ambayo ulisajilia kipindi hicho NIDA. Kwa hiyo baada hapo then unaweza kutengeneza TIN yako vizuri kabisa. Ila TIN utakayopata kwenye mfumo ni ile tunaita copy. Kwa hiyo ili upate original yenyewe unakuja na ile ambayo upata kwenye mfumo pale TRA na unaprintiwa ile cheti halisi kabisa cha TIN.
Ni bure?
TIN ni bure. TIN ni bure, na kama nilivyosema mtu yeyote anaweza kafanya hata kwenye smartphone, kwenye simu yake, eneo lolote alipo, akaingiza hizo taarifa zake vizuri, akapata TIN. Ni bure. Ni bure.
Okay.
Na labda nitoe pia rai hapo kwamba huwa tunapata pia changamoto ya vishoka. Kwa hiyo watu wawe kidogo waangalifu. Wanaweza kaambiwa bwana, pale TRA tunatoa TIN kwa shilingi 200,000 au 100,000. Sasa mtu asipokuwa na ufahamu basi anatoa ile 100,000, kumbe yule kishoka anaingiza tu mfukoni, anatengenezea pale kwenye smartphone na nini, na anakuambia TIN yako hii hapa tayari. Kitu ambacho hata yeye mwenyewe binafsi angeweza kukifanya kwa urahisi. Kwa hiyo TIN ni bure, inapatikana kwenye mtandao au hata pale ofisini. Kama mtu ana NIDA anafika ofisini, anaendelea na zile taratibu za kuchukuliwa biometric data
Sawa sawa. Na hapo hapo kuna issue ya namba ya siri hii hapa. Kwa yule ambaye anakuwa amesahau inakuwaje?
kwenye mfumo, si ndio? Kama mtu amesahau ile namba ya siri, password yake ya kuingilia kwenye ule mfumo wa Taxpayers Portal, ule mfumo wenyewe unawezesha. Kuna sehemu imeandikwa forgot password. Sawa? Kwa hiyo akikliki pale kwenye forgot password, anaingiza ile TIN yake. Of course kwa wale ambao tayari wana TIN, au hata kama kwa wale ambao wanaingia kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kusajili NIDA, I mean TIN, hawahitaji password.
Tena.
Ile dirisha liko wazi. Sawa. Kwa hiyo wale ambao watakao kuwa wanahitaji password ni wale ambao wanaenda kwenye hatua zingine za kupata huduma mbali na usajili wa TIN. Kuna huduma mbalimbali mle za udereva kwa maana leseni, usajili wa magari, kuna wale ambao wana file returns, kuna wale ambao wanalipa kodi za, I mean kutoa control number, tax payment. Kwa hiyo kuna huduma nyingi nyingi sana ambazo zinapatikana kule. Kwa hiyo zile zingine ndio mpaka mtu a login. Lakini huduma ya TIN ni free, mtu hahitaji kulogin. Akishafungua tu kwenye mfumo anaingia moja kwa moja. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na TIN na wanataka kuingia kupata zile huduma zingine mbali na usajili wa TIN, akisahau password basi anaenda pale kwenye eneo la forgot password, anaingiza ile TIN yake, then akiclick, akiapply, submit, ataletewa kitu inaitwa one time password OTP kwenye simu yake, message ya kawaida. Kwa hiyo atatumiwa ile message ya OTP, then atareset ile password yake.
Na kama ikiwa inagoma?
Sasa hapo itakuwa ni pengine changamoto za kimtandao kwa muda ule. Na inatokea muda mwingine message zinachelewa.
Okay.
Zinachelewa, lakini baadaye itafika. Na inatokea mara chache chache. Hizo ni changamoto za kimfumo kutokana na mazingira kipindi hicho, lakini kijaribu mara ya kwanza, mara pili, mara tatu zitakuja.
Okay, sawa. Shukrani sana. Msikilizaji, ni afisa msimamizi wa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, Flavian Byabato, akiwa anajazilia pale ambapo meneja alipokuwa anaongelea swala la TIN number ama namba hiyo ya utambulisho mlipa kodi.
Nilikuwa na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Beshi kutoka Amboni, Tanga.
Beshi.
Ndio.
Karibu Beshi.
Nilikuwa na swali jingine lasema, na leseni ilikaa miaka 9 sijaitumia.
Ndio.
Nataka kurudi kwenye udereva, nilikuwa na class E. Na nataka kurudi kwenye udereva. Nafanyaje ili nisianze moja?
Leseni
Leseni ya udereva.
Leseni ya udereva.
Ndio.
Umekaa miaka 9.
Miaka 9 sikuwa naitumia. Ndio.
Sawa, shukrani sana.
Anaanza.
Bila shaka meneja umemsikia eh?
Nimemsikia.
Sawa, karibu.
Nashukuru ndugu. Yeah.
Ndio.
Leseni ya udereva Bwana Deshe ni kwamba ule mfumo unakupa baada ya kuwa muda wako wa kurenew umefika, unapewa miaka 2. Ndani ya miaka 2 huo umerenew. Kama miaka 2 ikipita hujarenew, system haikubali. Kwa inabidi uwe unaanza upya kama mtu ambaye hukuwahi kuwa na leseni.
Ndio. Okay.
Yeah, ndio utaratibu ulivyo.
Okay.
Kwamba kisha leseni yako inapoisha, ndani ya miaka 2 uwe umefanya renew. Kama utakuwa hujafanya, system inafunga. Basi ukija kurudi unataka, then inakupa hutafanya renew ili unaanza kama ulivyoanza mwanzo kuipata ile leseni. Kwa hiyo inabidi upitie zile taratibu za kuanza upya kama ndani ya miaka 2 utakuwa hujarenew.
Okay.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameshafika miaka 9, huyo system haitakubali kurenew tena. Inabidi aanze upya.
Sawa sawa. Tumsikilize huyu hapa kwenye laini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za studio.
Studio ni njema kabisa. Sauti ya nani, unapiga simu kutoka wapi?
Kwa faida ya wasikilizaji, hii ni sauti ya Rajab Rashid Abu Faisal, inapatikana kwa Kahera kwa la msingi.
Rajabu Rashidi kutoka kwa Kaheza, karibu.
Asante sana. Wala niwapongeze studio hapo kwa kutuletea meneja TRA. Mimi nilikuwa tu nauliza swali moja kwamba kuhusu wafanyabiashara. Naona kwamba tunapofika katika maduka kufungasha, unakuta baadhi ya mmiliki wa duka au mtu anaponunua katika kuandika ile list, pia kuna baadhi wanaambiwa lete namba nani, PIN namba. Kama PIN namba hana, anaambiwa lete namba yako ya simu. Je, hii inasaidia nini kwa upande wa huyu mwenye duka na huyu mnunuaji?
Shukrani sana. Anasema kwamba anapoenda kununua bidhaa, wakati anataka kuandikiwa risiti anaambiwa lete TIN number. Anaposema hana TIN number anaambiwa lete namba yako ya simu, inaandikwa pale. Ndo anauliza hii inasaidia nini? Ndio swali lake lilipo hapo.
Sawa. Nashukuru Bwana Rashid. Ya, ndugu Bwana Rashid, saizi tumeboresha system za EFD. Kwa maana kwamba saizi ukinunua mzigo na wakaandika tini yako, taarifa zinaenda kwenye tini yako. Kwa hiyo ukifungua tini yako itaonekana uliwahi kununua kitu fulani kwenye duka fulani.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tunataka iweke tini kwa maana kwamba taarifa zitaenda sasa kwenye tini yako zikisema nimenunua, na ile zitaenda kwenye taarifa kwenye tini yake zikisema ameuza.
Nimeuza.
Yeah.
Okay.
Ndio nia ya kwamba kwa nini aweke TIN number.
Sawa. Huyu hapa kwenye line. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Karibu kaka.
Rashidi Juma anapatikana Msambweni.
Rashidi Juma kutoka Msambweni, karibu.
Mi swali langu ni kwamba kwa mfano tunapotaka kulipa kodi kupitia mtandao, kuna vitu vile ukitaka kulipa, kuna kabla hujalipa kuna vati, tozo zinajitokeza.
Ndio.
Sasa nilikuwa namuuliza mheshimiwa, hakuna namna kwamba ukitaka kulipa kama unadaiwa 70 ipokelewe yenyewe kama 70, Tofauti na ile vati, tozo.
Umemwelewa?
Akiwa na simuelewa.
Hujaondoka hewani eh?
Nipo.
Hebu naomba rudia tena ili uweze kueleweka vizuri.
Yaani kuna mfumo wa kulipa kodi kupitia mtandao. Kwa mfano mimi labda nadaiwa 70,000 ya kulipia leseni.
Ndio.
Lakini kama nina 70 yenyewe kama yenyewe haiwezi kupokelewa kwa sababu kuna tozo, kuna vati, ndo zile zinafanya ile 70 isipokelewe. Sasa hakuna namna ya kufanya ile 70 ipokelewe kwa sababu ni kodi ipokelewe kama kodi kama yenyewe.
Okay.
Okay.
Bila shaka shukrani sana afisa msimamizi mkuu wa kodi.
Unalijua?
Umemwelewa vizuri?
Kama nimemwelewa vizuri, kwenye malipo ya hizi kodi au malipo mengine yoyote yale, huwa tunatumia mifumo ya au Tigo Pesa, M-Pesa au benki sometimes.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile tozo ambazo anazizungumzia ni zile zipo kisheria kwa kutumia zile huduma. Sawa? Kwa hiyo kama akiwa labda anaona labda makato ni makubwa kwa upande ule, basi anaweza akachukua keshi yake akaenda kudeposit moja kwa moja benki kupitia ile control number ambayo amepewa. Lakini akiamua labda kunufaika na ile huduma ya kibenki au ya miamala ya simu, basi zile ndo tozo zake za ile gharama.
Miamala ya simu. Okay.
Lakini labda pengine labda ombi lake ni kwamba ziondolewe. Sasa ni swala la kisheria sasa.
Ziondolewe.
Lakini tunalichukua kwa ajili ya kulipeleka mbele.
Sawa. Shukrani sana. Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pole sana, pole sana. Unaweza kutumia muda wangu umenikimbia kweli kweli. Muda umenikimbia kweli kweli. Anasema mimi nina tini, nataka leseni ya pikipiki nifanyeje? Huyo ndivyo alivyouliza kwenye laini. Punguza sauti ya redio yako, punguza sauti ya redio yako. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nani unapiga simu kutoka wapi?
Ongea na Nurudini kutoka Tanga Sisi.
Kutoka Tanga Sisi, Nurudini, karibu.
Mimi nataka kumuuliza mheshimiwa hapo kwamba kuna zoezi ambalo miezi hii miwili iliyopita kwenye halmashauri yetu ya Tanga walikuja viongozi kutoka jiji wakazungumzia kwamba wafanyabiashara wadogo wadogo wanatakiwa kuwa na leseni. Sasa nikaona kwamba zoezi hili baadhi ya wafanyabiashara biashara zao ni ndogo sana, hazihimili kupata ile 70,000 kwa mwaka. Je, tunaweza tukafosi kulipa ile 70,000 kwa mwaka, zeni baada ya mwaka huu ukalipa, miaka miwili inayokuja mbele ukashindwa kulipa, je, itakuwaje?
Mmemwelewa?
Nimemuelewa.
Haya,
Yaani hivi
Yeah.
shukrani sana, shukrani sana kaka. Subiri majibu.
Labda
Labda kama una swali lingine.
swali lingine sina.
Haya, basi tegea sikio hapo hapo atakujibu meneja.
ndugu mtangazaji, hilo swali ni la mkurugenzi, kwa hiyo leseni zinatolewa na mkurugenzi, sio TRA.
Naam. Mkurugenzi. Mkurugenzi. Sawa.
Kwa hiyo
Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Nani unapiga simu kutoka wapi? Karibu kaka.
Naongea na Mtua Mkamba kutoka Machemba.
Karibu Mtua Mkamba kutoka pande za Machemba.
Mtua Mkamba alikuwa anaomba nimuulize huyo mambo ya biashara kwenye sekta ya biashara zetu tunazozifanya, kama wenye maduka wengine wana maduka ya jumla, wengine rejareja.
Ndio.
Sasa inaweza ikafika mwaka unaambiwa njoo tukadirie tena kwamba je, biashara yako inaendaje? Unaenda pale pale, unaambia bana, biashara yangu bado ni ndogo, lakini wale wanaohusika na kuhusu kuchukua kodi wakwambia a, tangu miaka yote hiyo biashara yako haijakuwa, ni biashara gani hiyo? Inabidi tukupandishie kodi. Sasa kodi yenyewe inawezekana ukapandishiwa, lakini ukakuta mfumo wake, ina maana hela yenyewe unaozungusha pia ni ndogo, lakini wao unakuta hawezi hataki kukuelewa. Sasa ilikuwa naomba nimuulize, kwa vile nyinyi wao wanajua kuna duka la jumla na rejareja. Haya rejareja, kwa nini kama ni mfumo wake kama ni 150,000 au kama ni 100,000, kwa nini sikae hapo hapo kwenye 100,000 la rejareja?
Kwa hiyo kuwe na mfumo wa kutambua maduka ya rejareja yote yawekewe kiwango kimoja.
Yaani duka la rejareja duka ni duka la rejareja, duka la jumla duka ni duka la jumla.
Sawa, shukrani sana Mtua.
Asante.
Karibu meneja.
nashukuru ndugu mtangazaji, labda ni kuna swali lilikuwepo hapa. Kuna bwana mmoja alisema ana tini na anataka leseni ya pikipiki, afanyeje?
Anati leseni ya pikipiki.
Ya kupata leseni Tunashirikiana kati ya polisi na TRA. Kwa maana kwamba anatakiwa aende shule ya mafunzo ya kujifunza udereva.
Ndio.
Baada ya ile atapata cheti. Kile cheti atakwenda polisi. Polisi watamtesti kama ameiva. Wakishamtesti watampitishia kule kulingana na madaraja atakayokuwa anataka. Baada ya hapo zile taarifa zitakuja huku kwetu. Huku tutamtolea control number, ataenda atalipa. Atalipa kulingana na hiyo leseni.
Ndio.
Akishamaliza malipo sisi tutayaona huku kwenye system, alafu tunamprintia ile kadi ya leseni. Kwa hiyo ni mashirikiano kati ya wafundishaji, TRA na polisi.
Sawa. Sawa, kabla ya kujibu hilo linalofuata, ngoja nimpokelee huyu hapa kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ndio.
Nani unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Jumaa Ramadhani nikiwa Maramba.
Kutoka Maramba. Jumaa, karibu.
Bwana, natumaini niko kwenye mwondoko wa nani wa mtu aliyokuwa anazungumza
Aha.
au wenzetu TRA ni wenzetu sana na sana kuzalishia nchi yetu.
Ndio. Ndio.
Nataka kukuta kazi bado haijachangamka, bado mapato yako pale pale. Unatoa ni hali si nzuri, hali jamani, hata kweli biashara muda mrefu unatakiwa kuongezewe kodi, lakini angalia biashara hii inatakiwa kuongezea kodi, haistahili wala haipendezi katika hilo. Unalalamika mwisho unasema sina jinsi, ni Tanzania nchi yangu, nahitaji kuikuza ipate sifa na iwe na iwe uwezo wa kujitegemea vizuri. Lakini Waswahili wanasema hivi, hata mbuyu ulianza kama mchicha. Mnaonaje nyinyi TRA mkatembelea biashara mkaikadiria kwamba biashara kwa ilivyokuwa haistahili kulipa nini mapato, unaona nini kulipia mapato, ila mpaka ifikie kiwango ukishakuta tu una frame hadi kila kitara lazima utakiwa ukawe na tini namba na leseni. Tunapa mahali kwa tunafikia mahali kama vile tunajikuta Tanzania sahihi.
Shukrani sana.
Kuna wamachinga wanatembea na mtaji kuanzia milioni 2, milioni 3, anachukua risiti tu, yeye anaonekana mtu wa kawaida. Lakini ukishakuta na frame na mizani, utake usitake, ndugu mtangazaji, utalipia mapato, utadaiwa leseni, bango, TRA. Hali ngumu.
Shukrani sana kaka, shukrani sana. Umeeleweka, maana muda pia haunipi fursa hiyo.
Ngoja maliza.
Shukrani sana. Ngoja tusikilize maoni. Swali lako ni kama lile tu la Mtua Mkamba, ndivyo alivyosema. Karibu sana meneja.
Nashukuru ndugu mtangazaji.
Naam.
Haya maswali mawili kama yanakaribiana, yana mlengo mmoja.
Ndio.
Lakini labda topic ya leo ilikuwa inahusu EFD.
EFDs na
EFD ilikuja baada ya maelezo hayo uliyoyasikia kwamba mimi nakadiriwa kidogo, huyu anakadiriwa nyingi, niachwe pale pale au nisogee.
ndio.
Kwa hiyo wakati sasa tunapata maoni kutoka kwa wadau, tukafikiria tunafanyaje sasa ili tuweze kuondoa hii dhana ya kwamba kwa nini mimi nilipe 150,000 miaka 5 au niongezewe kutoka 150,000 niende mbele zaidi au nishuke. Ndio tukaja na dhana ya EFD. Kwa maana kwamba tukataka sasa mtu awe anakata risiti ili sasa risiti ndio tuambie kwamba tunamuona huyu mtaalamu kweli anastahili kubaki pale pale au anastahili kusogea au anastahili kurudi nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini wafanyabiashara tukisaidiana wote tukatoa risiti na tukazitoa kwa usahihi, zitatupa majibu kwamba ni nani anatakiwa kubaki pale pale na ni nani anatakiwa kuongezewa. Kwa sababu sisi tunataka kuondoa, kwa mfano nitakupa mfano.
Ndio.
Kwa mfano petrol station. Ukienda petrol station akiondoa ule mtambo wake wa kuweka mafuta, akirudisha risiti inatoka automatic. Kwa hiyo kuanzia sasa huwezi kusikia mtu wa petrol station ana shida tena na TRA. Au analalamika kwa nini mimi nina huyu ametajua kidogo, huyu nyingi. Kwa sababu inaenda automatic, inasoma huko kwetu na tunaweza kuona na yeye anaona.
Ndio.
Kwa hiyo ni namna ambavyo tunafanya kwamba kila pande zote mbili tufikie hatua tupate kitu ambacho kitatupa jibu sahihi, ili tusiwe na hoja kwamba kwa nini mimi nimekadiriwa kidogo na kwa nini nimekadiriwa nyingi.
Nyingi. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hoja, ndio maana tulikuja na EFD. Kwa hiyo naamini hawa ndugu zangu wakienda na hii dhana ya EFD wakawa nayo, haya mambo huko mbele hatutakuwa tena na haja ya kukaa tunasema huyu tumemkadiria kidogo au nyingi.
Msikilizaji, bado simu zinaita kwelikweli, lakini muda haunipi nafasi.
Kuongeza.
Simu bado zinaita, yani hapa muda unakuwa mdogo sana. Anasema nataka kujua madalali pia wanaruhusiwa kuwa na leseni au TIN number. Mohamed kutoka Pongwe anauliza hivyo. Meneja, madalali
Kimsingi katika sheria zetu za kodi, hasa tunazungumzia sheria ya kodi ya mapato, biashara yoyote tukianza kwenye msingi wa mapato.
Ndio.
Mapato yanaweza kutokana na ajira, yanaweza kutokana pia na biashara, lakini pia yanaweza kutokana na uwekezaji.
Ndio.
Kwa hiyo tunapozungumzia agents au madalali ambao pengine anaweza kawa analipwa kwa commission au kwa njia yoyote ile, basi na wenyewe ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine wowote.
Ndio.
Anauza ile huduma yake ya agents, ya udalali. Kwa hiyo kile kipato chake na chenyewe kinaingia katika wigo wa kodi kama mfanyabiashara mwingine yoyote, na anastahili kuwa na tini na kulipia mapato yake.
Sawa sawa. Msikilizaji, nimalizane na wewe kabisa, afisa usimamizi mkuu wa kodi, wito wako kwa wananchi na wito wako kwa wafanyabiashara.
Ndio. Nashukuru. Wito wetu au TRA siku zote tunasisitizia uzingatiaji wa sheria, taratibu na kanuni za kikodi ili iweze kusaidia katika kuboresha ulipaji kodi wa hiari.
Ndio.
Tunasisitiza sana hii dhana ya ulipaji kodi wa hiari ili kuondoa ile migongano ambayo pengine inaweza ikatokea baina ya TRA na wadau wetu. Kila mmoja katika upande wake akitambua lile jukumu lake kwamba mimi mwezi ujao, mwezi wa 12, natakiwa kulipia awamu inayofuata ya kodi, kwa maana ya awamu ya 4. Basi bila hata ile ya kusukumwa, kukumbushwa labda hivyo, anaenda mwenyewe analipia kodi yake kwa urahisi na ile kodi inafika na taifa linanufaika. Lakini pia ningependa pia tutoe tu, japo tutakuja kulizungumzia kwa kina hapo mbele, labda wiki ijayo au baada ya wiki ile inayofuata, kwamba tupo katika matayarisho ya siku ya kumwenzi mlipa kodi wetu.
Ndio. Ndio. Sasa.
Shukrani kwa mlipa kodi wetu. Tunafahamu kodi hizi ambazo tunakusanya ndizo zinaleta maendeleo. Kwa hiyo tumewaandalia vitu vizuri na tutawapa program nzima ya matukio hayo. Basi tutawaomba tushirikiane nao vizuri ili tuweze sisi kama TRA tupeleke zile shukrani zetu kwao kwa ule mchango wa kodi ambao wanalipa kwa taifa. Kwa hiyo tutakuja kutoa program nzima hapo mbeleni vizuri.
Shukrani sana. Nimalize na meneja wa mamlaka mapato Tanzania mkoa wa Tanga, Thomas Masese. Karibu sana. Wito wako kwa wasikilizaji, maana bado kuna maswali pamoja na simu, lakini tutosheke kwa leo. Wakati mwingine pia tutakuja kuwapa fursa hiyo.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwanza nitoe shukrani kwa kituo chenu cha redio kwa kunikaribisha.
Ndio.
Ndio kituo cha kwanza kabisa ambacho nimeongea nacho tangu nimeingia hapa Tanga.
Okay, karibu sana.
Na pia nitoe shukrani kwa wale wote waliouliza maswali na waliotoa maoni. Nashukuru kwamba walikuwa wanatusikiliza, wameuliza maswali mazuri, tumejaribu kuyajibu, lakini kama bado wataona kuna tunahitaji ufafanuzi zaidi, basi nitatenga tena siku nyingine nije ili tuweze kuongea vizuri zaidi.
Sawa sawa. Ndio.
Pia nitumie nafasi hii kueleza kwamba huku tunakoenda, ndugu mtangazaji, Tanga inafunguka kidogo. Mkoa una bahati kwamba bomba la mafuta litaishia hapa Chongoleani. Hiyo ni fursa ambayo tunaitegemea inaweza ikatuongezea pia mapato, watu watakuja kufanya kazi pale, shughuli zinaendelea pale.
Ndio.
Lakini pia bandari imeshatengamaa, sasa hizi meli kubwa kubwa zinatua pale. Kwa hiyo naamini pia na kuna kitu tutapata kwa TRA pamoja na wananchi kwa ujumla.
Ndio.
Lakini pia juzi kuna boti imefunguliwa ya mwendo kasi ya kutoka hapa kwenda Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini tutapata wageni wengi kutoka hii kanda ya Arusha, Tanga, Arusha na Kilimanjaro na Manyara, kwamba hawatahitaji sasa kwenda kupandia boti Dar es Salaam, baada yake watakuja kupandia boti hapa Tanga.
Kilimanjaro na Manyara. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kuna kitu tutapata pia. Kwa hiyo ni sisi sasa wenyeji tuwe makini kuwapokea vizuri hao ambao watakuja kupandia hapa, ili wafurahi kuendelea kupandia hapa, na naamini wale wenye mahoteli wanaweza kupata watu watalala hapa kidogo, lakini wale wenye biashara kwenda kuchukua Zanzibar hawahitaji tena kwenda Dar, kwa hiyo gharama itapungua.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini pia na baadhi ya bidhaa ambazo zitatokea Zanzibar tutazipata kwa bei nzuri. Pia ndugu mtangazaji, sasa hizi tunaenda mwisho wa mwaka. Tunamaliza sasa mwaka 2023, tuombeane, lakini tuna kodi za kulipa kabla mwaka haujaisha.
Ndio.
Najua ni mwezi ambao unakuwa una heka heka ya kusafiri. Baadhi ya watu wanaenda kusalimia ndugu kwenye majumbani kwao kule walikozaliwa. Kwa hiyo nitoe wito sasa tujitahidi tulipe kodi kabla hatujaenda kusalimia ndugu huko, kwa sababu tutakuwa na sikukuu za Christmas na za mwisho na za mwanzo mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Kwa hiyo tunatoa wito kwamba kwa wale ambao wana madeni yetu ya TRA basi walipe wakiwa wanakula kule na ndugu zao, na sisi huko serikali hiyo imepata kidogo kwa ajili ya kuendelea na huduma zingine.
Sawa sawa.
Pia tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa walipa kodi pamoja na jamii yote ya Tanga. Tunaendelea vizuri. Pale ambapo kutakuwa na mambo ambayo tutahitaji kushirikiana, basi ofisi iko wazi kwa muda wote, hatuhitaji appointment, muda wote mtu akija tunamkaribisha.
Sawa.
Basi mimi nadhani nishukuru na niahidi kwamba tutakuja tena siku nyingine kwa ajili ya kusikiliza walipa kodi wetu na wananchi kwa ujumla.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Sawa. Shukrani sana, shukrani sana. Ni meneja wa TRA ama Mamlaka Mapato Tanzania TRA mkoa wa Tanga, Thomas Masese, ambaye kwa mara ya kwanza leo hii amefika hapa, na bila shaka msikilizaji umeweza kumsikia, lakini vile vile ulimsikia afisa msimamizi mkuu wa kodi Flavian Byabato. Shukrani sana kwa Saidi Abdallah Chembea. Mimi ni mtayarishaji na mwongozaji wa kipindi hiki, naitwa Khatib Salim Omar, nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Shukrani sana kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wetu. Asanteni na karibuni tena.
وارحم بنا.